Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Fadhkuruni adhkurukum washkuru li wa la takfurun. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis sabri was salah. Inna Allaha ma'as sabirin. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Amma ba'd. Akhwatal iman, nichukue fursa hii kukupeni taarifa kutokamana na msiba ambao sote umetukuta. Shekhe letu, baraka yetu, kipenzi chetu, Shekhe Muhammad Qattan. Sheikh Qattani ambaye alikuwa miongoni mwa mashekhe maarufu, mujtahidina, mujahid al-kabir, ambaye mara kwa mara akitembelea katika zawia yetu pamoja na Sheikh Haidar. Leo mnamo wa alfajir umauti umemkuta. Tuseme kwa pamoja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh jana alipatwa na kichwa cha ghafla usiku wa manane, akajaribu kusomewa, akajaribu kupewa first aid, huduma ya mwanzo, lakini inaonekana Allah alimpenda zaidi. Na mimi nafikiri ni mtu wa mwanzo kupata simu za mapema kuhusiana na hali ya Sheikh. Kwa kweli nilimwombea Mungu kwa sababu ilikuwa wakati wa alfajiri, lakini ndio hivyo wanasema, mshairi wa Kiswahili anasema umauti hauna muhula, mara hujaghafula, tahamaka la haula. Hili ndio lilotokea, na baadhi wakahisi pengine ni Sheikh Haidar Msiju kwa sababu ndo alokuwa pamoja na yeye. Hapana, Sheikh Haidar tunaye na Mwenyezi Mungu amzidishie umri wake. Na ndugu yetu Sheikh Qattan hivi sasa tunaenda kupata fardhi hiyo ya kumzika. Allah mnawirishie kaburi lake.
Amin ya Rabbi.
Nasi kwa kweli umetugusa msiba huu kwa kiasi kikubwa sana, lakini maagizo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale waja wake Allah, idha asabatuhum musibatun qalu, wakipatwa na misiba kama hii hawaendi mashariki wala magharibi, wao husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Imamu Shafi rahimahullah anasema ukipatwa na msiba itakiwa uwe na subira na uvumilivu, lakini kama utapatwa na jambo la fadhaa na gumu kama hili ukakosa kuwa na subira, basi ile kukosa kuwa na subira ni msiba mkubwa zaidi kuliko ule ambao umekukuta. Kwa hiyo sisi tutakuwa wasubirifu na tunatumia fursa hii, ndugu na jamaa wa karibu pamoja na wakeze pamoja na watoto, Allah wape subira, na badala ya hapo pia vivyo hivyo Allah awafungulie kila la kheri na awahifadhi.
Amin ya Rabbi.
Kwa sababu tupo nje ya muda, tunataka kuwahi kumstiri ndugu yetu shekhe letu. Tuanze na Sheikh Haidar atupe mawili matatu angalau kwa uchache juu ya kifo cha ndugu yake, kiasi ambacho nilivyompigia simu ya kwanza Sheikh Haidar, salamu yake alisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Karibu Sheikh Haidar.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u 'inda Allahi yarzaqun. Allah anasema katika Qur'ani, wala msiwaite wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu, bali wanaruzukiwa mbele ya Mola wao. Ni imani yangu kwamba Sheikh Qattan, Mwenyezi Mungu inshallah atakuwa ni katika wale nafsu mutmainna, kwa sababu juhudi yake katika dini ilikuwa kubwa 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 sana. Usiku na mchana hakujali vile alivyo, hakujali mazingira yake, na aliyatumia mazingira yake ya kutokuona kama chachu ya kupambana zaidi, wakati mwingine akiwashinda wale ambao wanaona.
Sheikh Katani alikuwa shekhe, Sheikh Katani alikuwa mwalimu. Muda si mrefu hapa kuna mmoja kati ya watu ambao waliingia hapa katika zawia akisema kwamba yeye atahakikisha kwamba anakwenda kumzika Sheikh Katani. Kwa nini? Anasema alikuwa imamu wetu katika msikiti wa Kota. Ninachotaka kusema tu kwamba tumeondokewa. Hakika tumepungukiwa. Hatusemi kama wanavyosemaga wanasiasa, pengo lake ni vigumu kuzibika kama wanavyosema kisiasa, bali sisi tunalisema kidini, kwa sababu pana maelezo yanayosemekana kwamba yametoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema panapokufa mwanachuoni mmoja, basi pengo lake linafanana na watu 1000 ambao hawana elimu. Hivyo tunadhani tutachukua muda mrefu sana kuweza kuziba pengo lake, kwa sababu watu 1000 si jambo la mchezo, si jambo dogo. Lakini kwa ufupi wa mambo, tunachotaka kusema kwa leo hatuna la kusema zaidi ya kwenda kumsindikiza mwenzetu kwenda katika nyumba yake ya 4 kabla ya kituo cha 5 ambacho ni siku ya mwisho. Lakini tunachosema, Mwenyezi Mungu alinawirisha kaburi lake inshallah. Ibada zake zote alizozifanya basi Allah ajalie iwe ni asbabu ya kumpatia radhi zake inshallah. Kwa hapa kwa sasa hatuna la kuzungumza, lakini tunadhani siku ya Ijumaa inshallah tutakuwa na mkusanyiko mzuri na mkubwa kama ratiba yetu ilivyo. Tutakuwa na mengi ya kuzungumza zaidi kuhusu yeye. Kwa leo tuishie hapa, lakini sote popote pale mlipo ndugu zangu, tafadhalini sana mtakapoona klipu hii wakati wowote mfanyeni Suratul Fatiha shehe, ili iwe hidaya kwake katika safari yake hiyo aliyomo, kwa sababu kazi aliyoifanya ni kubwa. Hakuwa mlemavu kipofu, bali alikuwa mlemavu mwenye kuangaza nuru, alikuwa jenereta alionyesha mwanga kwa wote waliokuwa kizani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin.
Amin ya Rabbi.
Allahumma inna ala dhikrika shukrika husni ibadatik.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma ati kitabahu bi yaminihi.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna.
Amin.
Birahmatika ya aziz ya ghaffar.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tunaye mwingine hapa Sheikh Othman Michael. Sheikh Othman Michael, msiba umetokea leo, na lipi la kuzungumza mwalimu wako ambaye ametutoka hivi leo?
Mimi nasema kufa si tatizo. Tatizo umekufa kufa vipi? Shekhe amekufa vizuri, na sisi kama vijana wake ndo tunamwahidi, tuko pamoja naye na tupo katika uvumilivu. Itakiwa tuwe na subira. So tukikosa subira katika hili, basi kukosa subira ni msiba mkubwa kuliko ililotokea. Na hivi sasa naenda msikitini inshallah khair, tutaongea zaidi huko msikitini.
Allahu Akbar. Allahu Akbar walhamdulillah kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Sheikh Othman Michael. Ingia hapo inshallah. Weza kushikia mimi leo.
Mpige simu ya Osman na Shafi. Piga.
Kulingana na miili yao na mazingira yenyewe vipi? Tunatosha.
Nitatoa mawaidha. Bismillah. Hayo hapo, leta majani hapo. Hapa. Ah, weka hapo. Utawapa wakiataka. Wewe yakusa.
Assalamu alaikum warahmatullahi, mpenzi mtazamaji wa Qiblatain Online TV. Tumeshamaliza taratibu za mazishi hapa, tumemshindikiza mwalimu wetu Muhammad Katani, na hapa tumekutana na rafiki yake au mwanafunzi wake Sheikh Osman Michael. Pengine ana machache ya kutueleza vile vile na nasaha fupi kwa watazamaji kutokana na tukio hili la msiba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ile kauli inayosema almauti yati baghtatan, umauti unakuja kwa ghafla. Tumekuja eneo la mazikoni kumzika Sheikh Qahtan, lakini wallahi mauti ni darsa kubwa sana. Anayetaka mawaidha basi mauti yanamtosha. Kameramani, ukiona kule hapa tumezika na pale kuna watu wengine wanazika. Hii ni tadhkira kubwa sana. Walillahi alhamdu. Nami nimepata baraka ya kuingia ndani ya kaburi kumstiri shekhe wetu, rafiki yetu, mpenzi wetu. Nami namshukuru sana, nimekuwa mtu wake wa karibu, na alhamdulillah na historia ya kuishi naye kwa wema siku zote zake za uhai wake mpaka hivi sasa umauti umemchukua Sheikh Qahtan. Kubwa zaidi, namwomba Allah atupe sote subira na atupe kauli iliyokuwa madhubuti, kauli ambayo atairidhia mwisho wa pumzi zetu. Lakini mbali ya hivyo atupe ujira wa kuja kuzika. Allahumma la tahrimna ajrahu, Mwenyezi Mungu usitunyime kabisa ujira wake, wala taftinna ba'dahu, lakini pia usituachie fitna, tusifitnike baada yake, waghfir lana walahu. Na tunakuomba ya Rabbi utusamehe sisi pamoja na yeye. Leo ni siku ya msiba, si ya mazungumzo sana. Ninachokisema tu familia, Allah awape subira insha Allah, na iko kheri. Ama wasfu wa Sheikh Qahtan ni mzuri, mwenzetu Allah alimtahini katika macho na imani, madhambi ya macho hakuyaona Sheikh Qahtan. Allah amemhifadhi na mengi, ila wakeze awape subira, kwa sababu ndo wajane tena, shaacha mayatima tena, la haula wala quwwata. Lakini tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Inshallah, naomba nikome hapa. Shukran.